Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwambia hivi, kanisa zima, leo tutakula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kula kwangu nataka kuzungumza, nikikwambia mwanamke avunaye, sema kijana avunaye. Sema amina kwa jina la Yesu. Nikisema mwanamke avunaye, wewe unasema kijana avunaye. Nikisema mwanamke wa habari njema, baba unasema mwanaume wa habari njema. Kichwa cha somo kinasema mwanamke wa habari njema au avunaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke wa habari njema, kama unaandika. Kama unaandika. Lakini kabla tujaingia huko, natamani tuende kwenye utangulizi wetu. Mtumishi wa Mungu, katibu wangu, ninaomba msaada unipatie mtu wa kunisomea, kama ni wewe mwenyewe au nani. Natamani sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tufungue Ayubu 28 mstari wetu wa kukumbuka.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Haleluya. Amen. Hebu rudia tena. Na upenda huu mstari, ndio mstari wetu wa kukumbuka.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Haleluya. Haleluya. Ina maana kama ukikusudia neno, hicho kitafanya nini? Kitatokea. Lakini kama hujakusudia, hakuna kitakachotokea. Twende Mithali 16:3.
Mithali 16 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Mkabidhi Bwana kazi zako. Ina maana tunaagizwa kabisa kumkabidhi Bwana kazi zako. Haleluya. Usipomkabidhi, ina maana mawazo yako hayatafanya nini? Hayatathibitika. Twende Mithali 16 mstari wa 7 unasemaje?
Mithali 16 mstari wa 7, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Haleluya. Jamani, mnasikia? Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha. Yaani kama njia zangu au njia zako zikampendeza Bwana, hakuna atakayekupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata kama kuna lolote linatokea, Bwana anakupatanisha nao. Kwa hiyo kumbe hatuna kazi sisi ya kwenda kuombana huko msamaha, wewe umenikosea, wewe si nani. Njia zako zikimpendeza Mungu automatic. Haleluya. Majirani zako watakupenda. Haleluya. Hata kama wanakununia watakusalimia kwa sababu njia zako zimempendeza Bwana. Haleluya.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mjue sana. Haleluya. Hajasema unijue mimi. Umjue sana ili mema yafanye nini? Yakujilie, ili uwe na amani. Ina maana kama ninakosa amani, sijamjua huyu Mungu. Haleluya kanisa. Yaani kanuni ndogo tu hizi, nimjue sana Mungu ili niwe na amani. Ni ukweli, utakapomjua Mungu, utakapozama, ukamtafuta huyu Mungu, anakuonyesha njia. Haleluya. Haleluya kanisa. Pale nyumbani kwangu nina mtu ninakaa naye. Kumbe yule mtu nilimwona kama mzuri mikononi mwangu. Haleluya. Kila siku maombi. Wiki iliyopita yote nikaamua kuzamia meli, sema kuzamia meli. Na kuja kugundua napigana vita na huyo mtu hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa sababu ya nini? Ya kuzama kwa huyu Mungu akafunua. Maana unapomuona unamuona wa kawaida, na unapomuona ni mzuri kwako, lakini kumbe sio mzuri kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukimjua sana huyu Mungu, nakwambia hivi, tutakuwa na amani. Haleluya. Ukimjua sana huyu Mungu, ina maana mambo yako yatafanikiwa. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele, asante kwa ajili ya neema yako ya pekee. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambao umetupa neema na kibali machoni pako, watoto wako kuwepo mbele zako. Sasa tunaingia malangoni kwako kwa mara nyingine, tunahitaji Baba utuhudumie. Asante kwa sababu Bwana niko mbele zako kwa ajili tu ya kile chombo ulichopanga nitumie. Nami ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali. Nakurudishia sifa na utukufu. Sema na mama huyo, sema na baba yule, sema na kijana yule, Baba, jina na utukufu ukawe kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, amen. Mwanamke wa habari njema au avunaye. Mwanamke wa habari njema ni yule anayesambaza habari njema. Haleluya! Mwanamke wa habari njema au avunaye ni yule anayesambaza habari njema. Zaburi 68 mstari wa 11 anasema.
Zaburi 68 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Haleluya, rudia tena hapo. Kanisa lija kusikia, mabinti hawaja kusikia, vijana wa kiume hawaja kusikia, wanawake hawaja kusikia, kwa sababu sijasikia shangwe. Haleluya, rudia tena.
Amen. Zaburi 68 mstari wa 11. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Sio wanawake wote wanaitwa jeshi kubwa. Hujanielewa mwanamke. Sio wanawake wote ni jeshi kubwa, ila wamekuwa na sifa hapa. Neno la Mungu linasema Bwana analitoa neno lake. Anasema wanawake waitangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa hiyo mwanamke yule mwenye habari njema ndiyo mwenye jeshi kubwa. Mwanamke yule anayetoka kwenda kuwatafuta waliopotea, huyo ndio jeshi kubwa. Mwanamke anayesimama kwenye maombi usiku na mchana kuliombea kanisa, hilo ndio jeshi kubwa. Wana sifa wanawake, sio hivi hivi, sio hivi hivi. Ni lazima uibebe hii sifa ambayo Mungu mwenyewe ameinena bayana kwenye neno lake. Anasema mwanamke yule ambaye anaitangaza habari ndiyo jeshi kubwa. Haleluya, haleluya. Nenda Yohana 4:28 mpaka 30. Tumuone mwanamke wa mfano pale. Maana nimesema sio kila mwanamke ni jeshi kubwa, isipokuwa ni yule tu aliyebeba habari njema. Haleluya. Yohana 4:28 mpaka 30 anasemaje?
Yohana 4:28, neno la Mungu linasema,
Amen.
basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Aha. Aha. Aha.
Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Haleluya. Tumesikia huyu mwanamke alipokutana na Yesu hakutulia. Ukipewa agizo hauwezi kutulia. Haleluya. Ukipewa agizo huwezi kutulia. Ukipewa agizo mwanaume huwezi kutulia, lazima utaondoka. Maana ninapozungumza hivi, mama ni ndani ya baba na baba ni ndani ya mama. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukikaa hutatulia kwa sababu kuna agizo. Ndio maana wengine wanakutaka kivukoni wanahubiri injili pale kivukoni, wengine wako masokoni wanahubiri, wamepata agizo. Kwa hiyo baba nakwambia siku ya leo, siku ya mama, lazima ukae kwenye agizo, maana nyumbani una mama. Huyu mama ni jeshi, kwa hiyo anakuambukiza kuwa askari hodari. Piga makofi kwa Bwana. Lazima awe na kikosi huyu mwanamke. Napapenda hapo. Mwanamke jeshi kubwa. Sifa nyingine, lazima awe na kikosi maalum. Unakuwaje mwanamke jeshi kubwa una kikosi? Unatangatanga. Kanisa, lazima uwe na mahali maalum unapolelewa. Wanaume mnanisikia? Piga makofi wa baba, maana leo ni siku ya mama. Ndani ya mama kuna wababa. Nataka kusikia nderemo za wababa. Haleluya. Yes. Amina. Nataka nikuambie, lazima uwe na kikosi maalum ili ukue kwenye huduma yako, ili huduma yako iendelee, lazima awepo wa kusema. Hamjanisikia? Maana sisikii nderemo au hapa ni undo. Ndio, Kijana, mnanisikia? Kama hujakaa chini ya mafuta, kazi yako ni bure. Lazima ulelewe, lazima uwe kwenye kikosi maalum kinachotambulika. Ndio maana kuna jeshi la wananchi Tanzania, ndio maana kuna JKT, ndio maana kuna polisi, ndio maana kiroho maana yake nini? Naona mko kimya, nataka kusikia ndio, amen. Hey! Lazima ukubali kulelewa, lazima ukubali kukosolewa, lazima ukubali hata kama mafuta yatasimama hapa yakakuaibisha, ndio uponyaji wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio uponyaji wako, na ndio safari yenyewe ndio hiyo. Asipokuwepo wa kusema hautafanikiwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, wana wa Mungu. Mwanamke wa habari njema hasikilizi kila kitu. Luka 8 mstari wa 18. Mwanamke wa habari njema asikilizi kila kitu. Haleluya. Nakuja kwako kijana. Kijana, ukiwa wewe yule ambaye Bwana amekutaka kuwepo kwenye kusudi lake, hutasikiliza habari yote, utasikiliza habari njema. Luka
Luka sura ya 8 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho.
Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe makini unasikiliza nini, kwa sababu ukisikiliza uchawi unakuwa mchawi, ukisikiliza matusi unakuwa na matusi. Biblia ndivyo inavyosema. Nikikaa kwenye vigenge vya mazungumzo ya umbea, nami nakuwa mbea vile vile, japo watu wanaitengeneza sana ili neno umbea, wanasema ni uongo, naamini ni ukweli. Mtu anazungumza ukweli, lakini sio tabia njema. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya kanisa. Ni lazima mwana wa Mungu ujue kusikia vitu vya maana ambao ni neno la Mungu pekee lenye uwezo wa kukubadilisha. Lakini ukisikiliza habari mbalimbali, jamani, hofu kibao, unasikiliza mauti, mauti inaingia ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa la Bwana. Mtu anapokuletea habari hata kama ni nzuri, muangalie huyo sana, kwani ndani yake amebeba nini? Sio ila. Haleluya. Naweza nikaja mbele zako nikaongea vitu vya kimungu afu nikamalizia tuombe. Angalia ndani ya huyo mtu amebeba nini, ana lengo gani? Ukisoma Wafilipi 1:15 utapata habari pale. Maana kuna wengine wanahubiri habari njema, wengine wanafanya vitu gani. Sasa mtu anakuja kwako, anaweza akaja vizuri kabisa, yani anaanza na neno la Mungu, wapendwa, anakwambia kumbe nia yake kule nyuma kuna kitu anataka kuweka ti. Sasa angalia huyo mtu ni wa namna gani. Unapaswa kuwa ni mtu wa maombi sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa ni kipindi kigumu, hujui, na watu wanatembea wamebeba makusudi waliokusudiwa. Anakutoa kwenye uwepo wa Mungu dakika 0. Mwingine anaweza akaja kama kwangu akasema, mtumishi, nakupenda sana, natamani tukatumike wote huko, maana wewe ni mzuri sana. Hivi unajua hivi unavyoona vinaelea, vimeelea tu. Yuko anayekesha, yuko anayefundisha, yupo anayenitunza, na ndio maana unaniona na unguruma. Alafu wewe unataka tu, alafu unachukua tu. Hapana, jifunze mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema pia mwanamke aliyebeba habari njema, watu wake ni wale wanaotaka kusikia habari njema. Muda wote utatamani kusikia habari njema. Kijana upo, baba upo, kila wakati utatamani kusikia habari njema, kusikia watu wanaozungumza mazungumzo yale mazuri. Kama ni uchumi mzuri, utasikiliza habari za uchumi mzuri. Haleluya. Fungua Isaya 60 mstari wa kwanza. Inasema nini?
Isaya 60 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ondoka uangaze. Amen. Mimi nimechagua kuangaza. Wewe umechagua nini? Haleluya. Kama umechagua kuangaza, usikae bila kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kanisa linakaa hapa, watu watenda kazi hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Unaweza Mathayo 5:16.
Mathayo 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo nuru yenu ifanye nini? Kwa hiyo unaweza ukawa taa, lakini unaweza ukaiweka chini ya meza. Haujanisikia? Ha? Unaweza ukawa taa, lakini unaweza ukaiweka chini ya meza. Lakini mimi ni taa natembea, lakini niko chini ya meza, sasa itaangaza lini? Ha? Unakaa mahali ambapo hataki kukaa, hivyo husababisha taa kutokuwaka. Kwa hiyo unatakiwa uangaze. Ndio maana nasema inuka ukaangaze. Haleluya. Haleluya. Inuka ukaangaze ili watu wayaone yale matendo mema ambao Mungu ameyaweka ndani yako. Haleluya. Nilifurahi sana Jumapili hapa. Kuna wale walikuwa wanasalimia, na salimu kwa jina la Yesu, mimi nikawa nasikiliza sauti. Mimi nimetoka huko, nimeona leo matatizo yangu, nimekuja hapa. Nikasema wanawake mliyasikia? Wanawake waombolezaji mliyasikia? Haleluya kanisa. Maana mahali panakuwa mahali pa makimbilio, afu sisi hatuna habari. Mtu anatoka kijiji anasema nimekuja mahali pa makimbilio. Wewe unasema umekuja wapi? Mtu anatoka nani uko wapi? Moshi, anakuja hapa anasema amekuja mahali pa makimbilio. Wewe umekuja mahali gani? Inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Ona ndani yenu kuna nini? Ona kila ambacho Mungu amejalia kuwa nacho ili ukifanyie kazi, na ndipo nuru yako itakapoangaza. Sema amina kwa jina la Yesu. Mpigie Yawe makofi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi na wewe tunapaswa kuangaza. Mwambie tena wewe jirani yako akusikie vizuri. Haleluya. Mwanamke avunaye au aliyebeba habari njema ana nguvu ya mwendelezo, yaani nguvu ya kudumu katika neno la Mungu na maombi. Mwanamke avunaye au aliyebeba habari njema ana nguvu ya mwendelezo, yaani nguvu ya kudumu katika neno na maombi. Sema baba ambaye anavuna, yeye ana nguvu ya mwendelezo. Kijana nao unasema na wewe unatakiwa kuwa na nguvu ya nini? Ya mwendelezo. Isiishie kwenye sikukuu tu ya vijana. Wa baba, isiishie tu sikukuu ya vijana. Wanawake, isiishie leo. Tunapasa kukaa nyumbani mwa Bwana, tunapasa kuomboleza. Haleluya. Alafu nikwambieni siri, wanaume wakaambiwaje? Wakaambiwa hivi, uishi na mwanamke kwa akili. Hujasikia? Haleluya! Haleluya! Wakasema hivi, kwa akili. Sijui kama umenielewa. Mungu ameona kuna kitu ndani yako. Aha! Asipoishi kwa akili na wewe atapata hasara. Haleluya. Sasa kama wewe unakaa ovyo ovyo, basi tena unamtesa yule mwanaume. Sababu yeye ameambia aishi na wewe kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia aishi na wewe kwa akili. Yaani Mungu akakuangalia, hapo akasema umetoka kwenye ubavu wake. Sijui kama unanielewa. Haleluya kanisa, sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Mungu akaangalia akasema hiki kitu chetu. Ila sisi tunapoteza nafasi zetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo tunapona. Tunapoteza nafasi zetu. Na ndio maana mapepo yanatuandama. Ndio maana magonjwa baba kila siku mwisho atatuwekea na miguu. Haleluya! Haleluya! Mimi nimekuwa mara zote nikiwaza, naambia Mungu nisaidie. Kila siku ukisikia maombi anayelia mwanamke, kwani wasilie wanaume na nyinyi nanyi? Kwani wasilie wanaume? Kila siku mwanamke, mwanamke. Kwa nini? Umepewa agizo, hujafanya agizo. Na ndio maana kile kiti kinakuja kukaliwa na watu wengine. Aha, hujanisikia mwanamke. Piga kelele. Leo najua utatoa kiti chako kwa ajili ya Bwana. Leo najua utatoa kiti chako kwa ajili ya Bwana. Leo najua utampa Mungu maisha yako upya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Nimesema unakuwa na nguvu Ya mwendelezo. Haleluya. Nachoshangaa kuhusu huyu mwanamke, amebeba ule ujauzito, haijalishi anatapika, haijalishi sijui anaugua sana, haijalishi tumbo linakwenda kule anashindwa kutembea, haijalishi anashindwa kuinama, haijalishi anashindwa kukaa, lakini anavumilia mpaka mwisho, anapata matunda ya kumpata mtoto. Kwa nini kwa Bwana? Kama unaweza kubeba kitu cha namna hiyo, ile mimba ya Bwana, kwa nini usiitunze? Kwa nini usiivumilie? Kwa nini unakubali kupigwa vita? Sijasikiwa na kanisa. Kwa nini unakubali kupigwa vita? Unaondoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, unaondoka kwa sababu tu mtu amesema kitu fulani. Kwa nini haudumu? Kwa nini haudumu? Jiulize maswali, kwa nini haudumu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uangalie hicho kitu. Lazima udumu, hata kama kuna mapito. Inawezekana una utumishi mkubwa, kwa hiyo unapita, mengine ni mapito kwa sababu ya kututengeneza, kwa sababu ya kutuchonga, kwa sababu ya kutuweka sawa, kwa sababu ya kutupeleka mahali, alafu wewe unakimbia. Sema amina kwa jina la Yesu. Unakimbia, unakimbia, unatua mtungi, unakimbia. Kumbe unapoacha ule mtihani lazima urudi tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ule mtihani ukifeli unarudishwa. Mimi nimethibitisha kwangu. Lazima ule mtihani ufaulu. Hata kama huwezi kuishi na watu, yani Mungu atasababisha tukae na watu, alafu unagombana nao, utakaa tena hivyo hivyo mpaka siku useme hapana, mimi ninaamua kuokoka leo. Leo nataka kuwa mtu mpya. Utaposema utakuwa mtu mpya, unashangaa mtu anakusalimia, shikamo, aliyekuwa akusalimia. Mwingine anakuambia habari za leo, unashangaa kulikuwa nini? Bwana amekupatanisha nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumu kwenye mahusiano na Mungu mpaka unapata matokeo. Usitumie neno la Mungu kama spare tire. Kuna watu wanalitumia neno la Mungu kama spare tire. Kama spare tire. Jamani, ma spare tire si tunayajua. Labda Yoasha anaweza kutusaidia kuhusu spare tire. Nisaidie kidogo. Spare tire ni kitu gani? Maana sisi wamama hatujui spare tire. Hata kama kuna wengine wanaendesha magari. Hebu tusaidie baba kidogo hapa.
Spare tairi ni tairi la akiba ili pale unapopata pancha likuokoe pale ambapo umekwama. Kwa hivyo ni lipo pale kwa ajili ya ni muhimu, lakini pale
Barikiwa mtumishi wa Mungu. Jamani, tumemsikia. Spare tire ni pale unapopata matatizo. Ndio pale unakumbuka spare tire kuchukua, kubadilisha. Tusilitumie neno la Mungu namna hiyo. Sema amina kwa jina la Yesu kanisa. Usilitumie neno la Mungu kama spare tire. Unapolitumia kama spare tire, ndio pale panakufanya usifanikiwe kwenye maisha yako. Maana umefanya ni spare tire. Ukiharibikiwa ndio unachukua spare tire unapanga. Hujanisikia, piga kelele. Nataka kusikia watu wanaopiga kelele. Mwambie jirani yako, mwambie kwamba usilifanye neno la Mungu kuwa spare tire kwako. Mwambie tena, hajakusikia huyo. Haleluya. Haya, mwanamke wa habari njema anahitaji kuitawala hasira yake. Fungua Mhubiri 7:9. Fungua Mithali 16:32. Mhubiri 7:9 na Mithali 16:32. Mwanamke wa habari njema anahitaji kuitawala hasira yake. Kijana wa habari njema anahitaji kuitawala hasira yake. Baba wa habari njema anahitaji kuitawala hasira yake. Karibu kwa kusoma.
Mhubiri 7:9, neno la Mungu linasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
9. Aha. Aha, rudia tena huo mstari, nimenyong'onyea.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Asante sana. Ni neno la Mungu linasema, nafikiri kila mtu amesikia. Mithali 16:32 inasemaje?
Mithali 16 mstari wa 30, 32, neno la Mungu linasema, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atakaye mji.
Na 2. Aha. Aha. Haleluya. Jamani, tumesikia wote. Lazima ushinde hasira. Hasira ni madhabahu kwa mpumbavu. Sijasema mimi. Naomba mnisamehe. Ni nini nasema? Ni neno la Mungu. Ndio maana nimesema arudie.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Anasema lazima ushinde hasira. Hasira ni madhabahu kwa mpumbavu. Hasira inataka kutumikiwa. Wengi wanakwenda kaburini kwa sababu ya hasira. Hujawaona? Hujawaona. Anakwenda kujinyonga. Ukiuliza, sijui. Hata maelezo yake anasingizia jirani. Nini hiyo? Hasira. Inakaa kwa nani? Mimi nimekataa kuwa mpumbavu. Muulize jirani yako anakubali kuwa mpumbavu? Muulize, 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 muulize. Sema na mtu hapo. Watakatifu wa Mungu, hasira ni madhabahu. Kama hatutaingia kwenye maombi na kumwambia Mungu niponye, kataa kuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa na hasira hautatoa maamuzi sahihi. Ukiwa na hasira utazungumza maneno yasiyofaa. Alafu utatubu mara ngapi kwa Mungu kama sio mzaha jamani? Biblia inasema wapingeni wenye mizaha, na hiyo pia ni mizaha. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nayo ni nini? Madhabahu. Inatesa familia zetu, inatesa majumbani kwetu. Maana mtu umekasirika hata kuomba huwezi. Kwa sababu ukikasirika utaomba nini? Wa baba, ukikasirika unaweza kuomba? Umeingia afu unapungulia gesi, moshi unatoka masikioni, vijana, moshi unakutoka kwa sababu ya hasira, na matokeo yake BP mali yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Nifikiri mnakataa. Mbona sasa mmenyamaza kimya? Ndio maana sema amina kwa jina la Yesu. Mngesema hapana, mtumishi wa Mungu. Hamnisikilizi, ndio maana mimi nimefanya hivyo makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Hasira ni madhabahu, unapaswa kuishughulikia. Usione kawaida ukaona tu ni kitu cha kawaida, eti neno la Mungu linasema uwe na hasira lakini usichwe jua. Eti uwe na hasira lakini jua lisifanye lisichwe. Ni matumizi mabaya ya neno la Mungu. Amua kukataa, amua kuharibu hiyo madhabahu, maana inatesa kanisa, inatesa majumbani kwetu, inatesa maisha yetu. Magonjwa hayatoki, maana yanakuja kwa sababu ya hasira. Kumwambia sasa, wewe, yani mimi nilijua, unajua mimi ni mwanamke, hujaelewa mimi naomba sana, nimekuona unavyofanya haya mambo. Huyu mwanamke ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwenye maombi, sema na mume wako kwa hekima, mwambie kama vile hajakosea. Wanaume hawapendi kuambiwa ukweli. Ninawaambia wanawake, sema, nasema kweli. Utakapomwambia ukweli wako kwa kumkaribia hapokei, lakini utakapokuwa mnyenyekevu, leo umepiga magoti hapa, mzee, samahani baba, pale tulikuwa 1 2 3 4 5, iko hivi na hivi na hivi. Mzee lazima apokee. Sauti yako inakuwa ni nyororo. Haleluya! Sauti yako inakuwa ni nyororo. Ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wa kumtafuta Mungu kwenye nyumba zetu, ni wakati wa kumwomba Mungu atusaidie watoto wetu, maana ndoa zinazofeli na ndoa za watoto wetu zinafeli. Sijui nikwambiaje afu hujanielewa. Kwa hiyo ukiona unakata tamaa kwenye utumishi wako au kwenye maisha yako, jua kabisa kuna mahali imefanya nini? Sijakaa sawa. Wewe mwenyewe tu jione. Maana neno la Mungu si ndio linasema hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunahitaji wanawake kuamka ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu, na sisi tukiwa sawa tutamsaidia baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahangaika peke yake jamani. Anahangaika huku na huku. Kwa sababu sisi tumeacha lile kusudi, tumeacha lile agizo, tunalala majumbani kwetu, tunalala huku na huku. Anahangaika peke yake na lengo lake kuu azalishe watumishi. Nasema uongo au nasema kweli? Ameanzisha darasa watenda kazi. Je, mimi na wewe tunahudhuria? Haleluya. Anatafuta watumishi wangapi? Labda watoto wangu leo watapona, labda leo watasikia. Ndio kwanza kila siku napiga simu, baba, kichwa kinauma, baba, mguu umepinda, baba, leo mkono umeenda hivi. Wewe umemwombea?
Akuombee. Hata umwombei, hata usumbuki naye, ukipata tatizo ndio spare tairi lako. Tunapaswa kukubadilika kanisa. Badilika mwana wa Mungu. Sisemi usipige simu akuombee. Nakuuliza hivi, wewe kwa nini usije kuomba hapa? Jumanne tuna deliverance. Jumamosi tuna deliverance. Ana deliver peke yake na Mama Sudari. Wengine tuko hapa. Jamani, hayatatufika majumbani mwetu. Haleluya kanisa. Lazima mambo yatatufuata majumbani kwetu ili tutoke. Mimi sengine nasema ndio maana unapata tatizo hili. Alafu inabidi uje tu kanisani mbio. Unakuja kutafuta uponyaji. Sasa utatafuta kila siku. Bwana asifiwe sana kanisa. Nasema na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke avunaye anatoa sadaka bila shuruti, na anatoa sadaka mpaka kwa wahitaji. Mfano Kornelio, Matendo ya Mitume 10. Sihitaji usome ila nasema Kornelio alitoa sadaka. Tena kumbuka Biblia inasema alitoa sadaka huko, yani alikuwa akitoa sadaka huko, anatoa sadaka. Kwa hiyo kumbe moyo wake ulikuwa ni wa ibada mpaka ukamgusa Mungu. Tutoe sadaka si kwa shuruti ili tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka kitengenezwe kitu. Leo ili ufanikiwe basi toa hiki. Hakuna baraka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ona tu kwamba ili mimi nifunguliwe, kuna wanatangaza kuna kufungua malango, kuna kufanya sijui kitu fulani. Gusa ujue ni unabii. Mungu amefunua ili tuweze kupita. Ukilipokea namna hii utatafuta kile kitu, utaweka, utamtolea Mungu na utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, utamuona Mungu. Sisi tumepata neema, nataka nikwambie neema ya ajabu. Ndani ya baba yetu kuna neema ya ujenzi wa nyumba nzuri. Sijui kama umeiona. Sijui kama umeiona. Sasa mimi nakupa siri. Mimi cha kwanza nilichodaka nilipokutana na huyu mzee, hiyo neema ya ujenzi. Nilikuwa nakaa nyumba ya kupanga, chumba na sebule. Ebeneza anaweza akasema. Na dau wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria unalipa 700,000 sio na ngapi? Nilipogundua hiyo siri, unajua sema uliza ulijiconnect vipi mtumishi? Hebu niulize hilo swali. Nikajiconnect kwenye ujenzi unaoendelea. Haleluya! Nikajiconnect kwenye ujenzi unaoendelea. Nikaona bora nijiconnect. Ndio unaiona ile nyumba mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Na baba alikuwa ananitia moyo muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo nikaamua kwenda kukaa kama vile unavyopaona, kwa sababu nilijiconnect. Na ndio maana leo mtu akiniambia huyo mchungaji hakufai, mimi namwangalia mara tatu, ndani yake nimepata nyumba nzuri. Na inaisha ile. Itakuwa na marumaru ya juu. Ila kabla sija nikwambie kitu ili tubariki. Upo tayari kunisikia kanisa? Ili mimi nifanikishe ile nyumba yangu, ninahitaji kuona nyumba ya Bishop inabadilika. Sema amina kwa jina la Yesu. Wale wanaonipigia makofi ya kushangilia. Ehe, piga makofi. Ili nyumba yangu ile ibadilike, ili ikamilike, nahitaji hiyo nyumba ibadilike. Nafikiri leo tunaweza tukafanya tathmini ya maisha yetu. Umeomba vingapi vinajibiwa na vingine havijibiwi? Kwa sababu nina ubinafsi. Mungu, angalia watoto wangu, angalia wanangu. Amen. Angalia wanangu, angalia hivi kitu binafsi. Kanisa la Bwana, uwe na maono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hakikisha ukitembea unaangalia taa hapa imeungua. Nani ananunua taa hii? Sio lazima matangazo. Tembea, angalia huko nje. Yale ndani yako, yale maono unayaandika kwa ajili ya kutekeleza. Na unapoandika maono ya kanisa na ya kwako, Mungu anakubariki. Haleluya! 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 Nataka kusikia shangwe. Au nimekosea? Ni wangapi Makofi.